Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Wa ba'du, ndugu zangu katika imani, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kwa fadhila zake tukawa Waislamu, na tunamshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake na kwa rehema zake bado akawa anatupenda kwa kututeulia viongozi kama hawa waliofanya fikra hii ya kutukusanya hapa, tukazungumzia mambo muhimu yanayotuhusu kwenye jamii zetu. Ni jambo la kushukuru sana, na Allah awaweke viongozi wetu, awape moyo huu huu wa kujali maslahi na manufaa yetu kwa kipindi hiki cha sasa ambacho tupo duniani, watusimamie tuishi katika maisha ambayo yatakuwa na faida kwetu baada ya akhera, baada ya dunia, yani kwenye maisha ya akhera. Kulingana na muda, na nimeambiwa nizungumze kama kwa dakika 10. Dakika 10 nyingi, lakini ni chache sana. Nimeambiwa nizungumzie huu umoja katika Uislamu ambao kiongozi wetu Mheshimiwa Sheha ndo kilio chake kwetu. Umoja katika Uislamu ni wajibu, na kutokujali wajibu huu ni kosa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala linalomgharimu mtu hapa na tunakokwenda pia, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika Qur'ani tukufu kwenye aya nambari 103 ya sura ya 3, akasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Nukta muhimu niliyotaka kuisisitiza kwenu kwenye aya hii ni kwamba kuna lugha ya ajabu imetumika kwenye hii aya. Allah alipotoa agizo lake wa'tasimu bihablillahi jami'an, lilikuwa linatosha. Kwa hii ni amri ambayo tufidu lujub, ni amri ya Allah inayomaanisha ametuwajibisha, shikamaneni nyote na dini ya Allah. Lakini baada ya amri hiyo akaweka hapo hapo na katazo, wala tafarraku, wala msifarakane. Wakati hii ya kwanza ingetosha, kama mmekubali agizo shikamaneni, mshashikamana, sasa hiyo farka ingekuja wapi? Lakini ili kuonyesha uzito na ubaya wa jambo la kufarakana, akaona aonye hapo hapo, shikamaneni, na baada ya kushikamana msije mkathubutu kutengeneza farka miongoni mwenu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an, nyote waumini shikamaneni na kamba ya Allah ambayo ni dini yake. Wala tafarraku, na hivyo mkeshakaa hapo msije mkafarakana, mshikamane hivyo hivyo mpaka kila mmoja yamfike mauti, muda wake wa kuishi duniani umeisha, aondoke, aache wenzake wameshikamana vivyo hivyo. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, na hebu kumbukeni neema ya Allah juu yenu. Idh kuntum a'daa, pale kabla ya Uislamu nyinyi mlikuwa mnaishi kama maadui. Ingawaje aya tunasema waliambiwa Waarabu, Maana ndo waliokuwa na mifarakano ya ajabu ajabu mpaka kwenye ngazi za familia zao, hawaivi chungu kimoja. Walikuwa wanaishi maisha mwenye nguvu mpishe, hakuna mahakama wala hakuna uadilifu wakati ule. Wanaishi kwa magomvi na vita, hauvuki mwaka hawajaingiana mwilini kwa silaha. Allah akawakumbusha, wadhkuru ni'matallahi alaikum, hebu nyinyi kumbukeni neema ya Allah juu yenu. Idh kuntum a'daa, pale ambapo kabla ya Uislamu wakati wa ujahilia mlikuwa nyote ni maadui, mnaishi kwenye mazingira ya uadui. Fa'alafa baina qulubikum, Allah kwa kupitia hii dini ndo kaunganisha baina ya nyoyo zenu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, ndo mkawa kwa neema ya Allah leo nyinyi ndugu. Jingine mkumbuke, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, tabia zenu zile za zamani mlikuwa mnazunguka kwenye ukingo wa shimo la moto. Yaani wewe uko kwenye amani, una afya, unaishi kwa furaha kwa sababu uko hai tu hapa duniani. Ndo kule kuzunguka juu ya shimo la moto. Uko hai, una afya, una mali, mtu maarufu, unajivunia vile vipaji ulivyo navyo. Lakini umri ukisha, siku unakufa, unatumbukia kwenye lile shimo ulokuwa unalizunguka zunguka pale. Kwa hiyo uhai waliokuwa nao wakati wa ujahilia haukuwa uhai wenye maana, wakati kila anayekufa anaenda motoni. Faanqadhakum minha, kwa kuletewa dini Allah kakuokoeni na kutumbukia kwenye hilo shimo. Kwa hiyo ilindeni hii hadhi mliopewa, ni bahati ya pekee, muwe nayo, muienzi, muitunze mpaka ikusalimisheni kwenye maisha yenu ya milele. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi, namna hivi ndivyo ambavyo Allah anakubainishieni aya zake, la'allakum tahtadun, ili mpate kuongokewa. Kwa kupitia hii aya nikumbushe kitu kidogo tu. Sitaki niseme yale maneno wanayoyasema wanasiasa kwamba tunafukua makaburi, lakini kuna sababu hata kwenye dini zinakubalika kaburi lifukuliwe zikipatikana hizo sababu. Ninachotaka kukumbusha kwa kupitia hii aya, nakumbuka mwaka 2010 nilizungumza hii aya kwenye muhadhara wa yale mambo yetu ya masomo ya katiba yale Makunduchi. Nilizungumza hii aya, nikatoa na sababu ya kushuka kwake, nikatoa na faida ya ujumbe aliyotupatia Allah na hasara ya kuupuuza ujumbe huo. Kwa bahati nzuri, hadhira iliyokuweko pale walinifahamu vizuri sana. Walinifahamu na kuonyesha kuwa walinifahamu, waliyafanyia kazi yale ambayo niliwaambia au tulikumbushana siku ile. Kitu kile ndo kama hichi ambacho kakifanya Mheshimiwa Sheha hapa sasa hivi. Umoja tunaohimizwa nchi au kijiji au tuseme taifa. Taifa sio ardhi, wala nchi sio ardhi, na sio majengo yaliyojengwa juu ya ardhi, wala sio miti inayomea. Taifa au nchi au kijiji ni watu. Ukisikia Allah anawasifu watu wa nchi au anawalani, ukisikia Allah anaisifu nchi au anailani nchi, maana yake anawalani watu wake. Ukisoma Qur'an sia wadrib lahum mathalan ashabal qarya. Ashabal qarya. Qarya sio qarya kwamba ni kile kijiji na ardhi yake, ni watu wanaoishi hapo pahala. Kwa hiyo sisi Wazanzibari Allah katujalia wengi wetu ni Waislamu, 90% kama si 99 wakazi wa Zanzibar ni Waislamu. Ingawaje hatutawaliwi au hatuongozwi Kiislamu, Lakini sisi na viongozi wetu ni Waislamu. Yakija mambo kama haya ya uwajibu kwenye dini, mtu wa kawaida yanamhusu na yule aliye juu yanamhusu vile vile. Tukiambiwa kwamba haya mambo hayaishii hapa, tutakutana nayo tunakokwenda, mnyonge huko atakuta matendo yake na mtukufu atakuta matendo yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Sheha anasimamia jukumu lake ni la kiserikali, lakini anajua ni masuhulia ambayo hata kwa Mola wake atakwenda kuulizwa. Nimesoma ile aya nikakukumbusheni na tukio, kuna kitu nataka niwaambieni kwamba sisi Wazanzibari ni watu tunaojielewa. Allah ametukirimu dini, na mtu aliyekirimiwa dini ni mtu mwenye akili. Wasio na dini Allah ndo kasema liannahum qaumun la yaqilun au la yafqahun, lakini mwenye dini yoyote ana akili, anafahamu. Sasa miaka ile na yale matukio yaliyojiri, sisi tuliliweza zoezi la intisam, tulishikamana, tulifanya ile mihadhara takriban ni 100 na mihadhara ambayo lengo lake ni kutoa elimu kwa wananchi ya kutoa maoni ya katiba. Ingawaje yamekuja kusemwa mengi baadaye. Hawa si watu wa dini, wanafanya mambo ya kisiasa, ndiyo ya kisiasa. Hata hapa tunafanya jambo la kisiasa kwa sababu ofisi ya Mheshimiwa Sheha imekerwa au haipendezewi na mizozo, mivutano, maadili mabaya, ndio inafanya juhudi ya kutengeneza, si ndio? Ndio wanaotengenezewa haya masala ni Waislamu, watu wa dini, japokuwa ni raia wa kisiasa, lakini ni watu wa dini. Sasa lugha nzuri ya kuongea nao wakafahamu, wakafikia lile lengo linalotakiwa na viongozi, ni njia ya kusema nao kwa imani yao. Na bahati nzuri hapa kwetu tuna watu wa imani tofauti. Sizungumzii Tanzania nzima in general, nazungumzia Zanzibar. Zanzibar kuna raia wenye asili ya kizungu, sijui kama mnafahamu hivyo, na wengine si Waislamu, japo wako wengine Waislamu. Zanzibar kuna raia wana asili ya Kichina, Wachina tambi wale. Hata ukisema uwafukuze uwapeleke China, hawamjui babu wala shangazi, yani wamezaliana hapa kwa miaka mingi iliyopita. Zanzibar ina raia wenye asili ya Kihindi, lakini hawamjui mtu uko Bombay wala Pune wala kwingineko. Babu zao na babu zao wamezaliwa hapa, ni raia wa hapa. Zanzibar ina watu wenye asili ya Kirusi, watu wameoa Urusi huko, wamezaa nao watoto. Sasa ubaguzi sio mwema, na mshikamano na umoja ndio kitu cha msingi kinachotengeneza taifa. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kafanya kazi ya dawa Maka kwa muda wa miaka 13. Hakufanikiwa kutengeneza jamii yenye mtizamo mmoja, kwa sababu fikra yake mtume pale Maka ilikuwa inapingwa. Baada ya miaka 13 kupewa agizo aende Madina baada ya hijra, kule ndo Allah akamuwepesishia, akenda akawaunganisha yale makabila mahasimu Ausi na Khazraji na makabila mengineyo ambayo yalikuwa yanaishi kwenye ujahilia ndivyo sivyo. Lakini pia Madina kulikuwa kuna watu wenye dini za zamani, Mayahudi walikuwepo na Wakristo wachache walikuwepo. Alichokifanya kwanza mtume alipofika Madina, katengeneza makubaliano, kaandika mkataba fulani, kwa lugha yetu ya leo ndo tuite katiba ya kuisimamia jamii pana yenye watu wenye imani tofauti, tamaduni tofauti. Wakakubaliana, wakasaini wote. Kwa hiyo hakuwalazimisha watu wote wasilimu. Asema madam mimi mtume wa Mungu nipo Madina, sitaki kuona mtu asiye Muislamu hapa. Hakuna. Mnanifahamu?
Jamii huwa ina mkusanyiko wa watu wengi, lakini jamii huwa ina dira yake, ina sera yake. Watu watakaotovuka adabu wakachafua dira na sera au mila na utamaduni wa watu fulani, lazima washughulikiwe, wadhibitiwe, wasivuruge. Kwa hiyo Mtume alitengeneza kitu pale Madina kikawa ndicho kinachosimamia ustawi wa watu wanaoishi eneo la Madina bila ya kuwabagua kwa tofauti ya kabila zao wala dini zao. Haya niliyasema pale Makunduchi. Miaka hiyo ya ninayozungumza hiyo ya 2009, 2008, 2009 mpaka hiyo 2010, rais aliyekuwepo wakati ule, rais wa awamu ya 4 Bwana Jakaya Mrisho Kikwete, alikuwa anatangaza dhamira yake kabla hajastaafu, aliachie taifa la Tanzania tunu itakayolivusha taifa letu kwa miaka 50 mpaka 100 ijayo. Kitu chenyewe ni katiba ya nchi. Katiba iliyopo sasa inalalamikiwa kwa muda mrefu na kweli ni mbovu. Sasa tulikuwa tuna haja ya kupata katiba nyingine itakayokuwa bora. Ilitengenezwa rasimu ya sheria ya mabadiliko ya katiba bungeni Dodoma, ikaletwa hapa kwetu Zanzibar kama ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano chini ya usimamizi wa Mheshimiwa hayati Samuel Sitta. Kama mnakumbuka, ilijadiliwa pale ukumbi wa Salama Bwawani, ikajadiliwa ukumbi wa skuli ya Haile Selassie. Wazanzibari wengi wakatoa maoni yao kuhusu ile rasimu ya sheria. Kuna vitu vilikuwa havikukaa sawa, vikalalamikiwa. Bahati nzuri malalamiko yale yakawa ni yenye kukubaliwa juu. Mheshimiwa Rais wa wakati ule akasema malalamiko yao ni ya msingi, irejeshwe tena bungeni hii rasimu ifanyiwe marekebisho. Ikafanyiwa marekebisho, ikarudi tena, ikapata baraka za wananchi, ikakubalika, ikatungwa, ikawa sheria ya mabadiliko ya katiba. Sheria ya mabadiliko ya katiba ilipokuja ikawa ina miongozo yake mingi tu. Mmoja katika miongozo iliyomo kwenye ile sheria ambayo tuliipata tukaisoma, inasema sheria ya mabadiliko ya katiba, ili tupate katiba bora ni lazima itokane na maoni ya wananchi. Kwa maana hiyo basi, ni jukumu la taasisi za serikali, asasi za kiraia, taasisi za kidini zitoe elimu ya kutoa maoni. Sisi tulikuwa na taasisi yetu wakati ule maarufu Jumuiya ya Uamsho na Mihadhara ya Kiislamu. Inaitwa hivyo kwa sababu ndio imesajiliwa kwa kazi ya kutoa mihadhara ya Kiislamu. Tukenda kwenye ofisi ya Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba, Jaji Warioba Maisara pale. Tukenda tukajitambulisha, tukatambulisha na dhamira yetu, tukapewa kibali cha kufanya mikutano. Kitendo cha kutoka sisi kama taasisi, na ni taasisi ya kidini, dini yenyewe ni ya Kiislamu, ruhusa ya ile sharia ilikuwa haikubagua. Tanzania kuna dini nyingi, kuna Wahindu hapa na dini yao, kuna Wakristo wa madhehebu tofauti, kuna na sisi Waislamu pia wana madhehebu tofauti. Kwa hiyo kila mwenye taasisi sharia ilimruhusu kufanya ile kazi. Sisi tulikwenda tukajitambulisha, tukakubaliwa na tukapewa ruhusa ya kufanya mihadhara. Tukaelekezwa na taratibu za kufanya mihadhara yetu. Tumefanya mihadhara yetu kwa kufuata taratibu zote. Polisi tunapeleka taarifa, tunafungamanishwa na mtu wa polisi, anakuja na kamera yake, anapiga picha. Tulitembea maeneo mengi ya Unguja na Pemba, tukafanya mihadhara zaidi ya 130 kwa kufuata na kuheshimu taratibu za nchi. Lengo ni kukidhi matakwa ya sheria ya mabadiliko ya katiba. Bahati nzuri, mihadhara ile haikuwa inasikilizwa Zanzibar peke yake.
Hata Tanzania bara walisikia. Na siku hizi dunia ilivyokuwa ndogo, hata walio nje ya Tanzania walikuwa wanafuatilia ile mihadhara. Ilieleweka. Na thubutu kusema kwa kiasi kikubwa, kwa mihadhara yetu ile tulifanikiwa kuondosha hii mizozo na mivutano, tukawafanikiwa kuwaelekeza raia wa Zanzibar, jamani, nyinyi tunachojadili hapa ni katiba ya nchi, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaitwa hivyo kwa sababu imeunganishwa nchi mbili huru, Tanganyika na Zanzibar, ndio ikapatikana hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa muda mrefu sasa tunasikia kutoka kwenye vinywa vya viongozi wetu, hata hawa wa chama tawala wanalalamikia mara nyingi kero za muungano. Sasa tunachokizungumza mbele yenu ndugu wananchi, sasa hivi tuache hizi tofauti zetu za Uunguja na Upemba, Kafu na CCM, upinzani. Tunachojadili ni maslahi ya Zanzibar ndani ya muungano. Kwa hiyo hiyo katiba inayopendekezwa, tukachambua faida za katiba, maana yake, watu wakatufahamu. Ndio maana walikuwa wako makini, wenye utulivu. Tofauti zao za vyama vya siasa waliziweka upande, tukawa tunaongea lugha moja kama ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yoyote atakayepata nafasi ya kutawala akashika nyadhifa za uongozi ni kiongozi wetu, lakini tunu yetu kubwa ni hii ardhi yetu, nchi yetu. Kwa hiyo kama tuliungana, lazima tuweze kujadili mafao ya muungano, gharama za muungano. Yaani muungano una gharama, pande zote mbili zilizoungana lazima zigharimie. Sasa sisi tunagharimia na wenzetu wanagharimia, lakini pakipatikana na faida, yale mafao wao wenzetu wanufaike na sisi tunufaike. Haya lazima yaainishwe kwenye katiba. Makubaliano ya kuiendeshea nchi lazima tuwe na mfumo huu na utaratibu huu na utaratibu huu. Anayekabidhiwa madaraka huwapa kulinda katiba. Kwa hiyo ndo maana nikasema sisi Wazanzibari ni wasikivu, werevu na ni watu wenye ufahamu mkubwa sana. Tuliwafahamisha Wazanzibari na walituelewa. Na ulipofika wakati sisi wa kusimamisha shughuli zetu, muda ulipofika tukatulia, tumenyamaza kimya, hatukufanya chengine. Tukawaachia wale tuliowapa elimu wafanye kazi yao, wakatoa maoni yao. Jaji Warioba, mwenyekiti wa tume, kapita mikoa yote na wilaya zote za Tanzania bara na visiwani, kachukua maoni ya watu na kile alichokisikia. Tena yule bwana ni Mkristo, lakini ni mwadilifu na mweledi na mwaminifu kwenye kazi yake. Kachukua maoni kwa njia ya video record kaweka, kachukua maoni kwa njia za audio, yani sauti, kaweka record, kachukua maoni pia kwa njia za maandishi, wengine walikuwa wanaandika, kaweka kumbukumbu. Halafu ndo kapitia zile akatengeneza rasimu, wananchi wa mikoa yote ya Tanzania maoni yao kwenye katiba ni haya. Mimi kwa sababu maoni ni mengi, siwezi kuandika maneno ya kila mtu mmoja. Nimechukua yale malengo na makusudio yao nimeyaweka hivi. Watanzania wanataka katiba ya aina hii. Hiyo rasimu ya katiba ya Mheshimiwa Jaji Warioba ndiyo aliyoikabidhi kwa bosi wake aliyemtuma kazi. Lakini Allah ndo anajua kilichozuka, hatukifahamu nini yakajiri yaliyojiri. Lakini ninachotaka kufahamisheni ule umoja wetu, na kama tunafahamiana ndiyo ngao yetu, ni kinga. Wakati ule tulikuwa wamoja, tuliambizana, tukafahamiana, tukafanya kitu cha maana kabisa. Kwa hiyo lolote lile tutakalohisi hili tatizo litatuharibia, tunao uwezo wa kukaa kama hivi tukalijadili na tukatoa fikra, tutalirekebisha vipi au tutaliondoa vipi. Qur'ani pia, nirudi kwenye Qur'ani kwa kumalizia muda wangu, kwenye Suratul A'rafi Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, idha laqitum fi'atan fathbutu, Nyinyi mna maadui wanakupigeni vita, lakini siku yoyote, wakati wowote mkikutana na maadui zenu kivita, kuweni na uthubutu, msiwaogope, msikimbie. Kuweni na uthubutu, simameni vizuri mbele yao. Wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Na mtakapotokewa na jambo hilo, akilini mwenu mkumbukeni Allah sana ili mpate kufanikiwa. Kuweni wamoja, msimame imara, mutetee hoja yenu na muwe na azma ya kufikia kwenye malengo mnayoyakusudia. Na mfanye hivyo mkiwa mnamkumbuka Allah sana ili mfanikiwe. Halafu jengine baada ya hapo Allah akatupa mafunzo haya, wa atiu Allah wa rasulahu. Kuweni na azma ya kufikia malengo yenu kwa maslahi ya dunia, lakini muwe watiifu kwenye amri za Allah na mtume wake. Wala tanazau, wala msizozane. Nizaa ni adui mkubwa wa jamii ya watu. Wala tanazau, kwenye zile aya za Alu Imran kasema wala tafarraqu, msifarakane. Hapa kwenye masala ya maamuzi ya mambo ya maslahi mapana ya jamii yenu, Allah anasema kwenye jamii zenu msitengeneze nizaa, hii mivutano, mizozano. Fatafshalu, mutafeli. Fatafshalu, neno tafshalu inatokana na neno alfashal. Fashal manake ni failure, mtafeli. Kama mna mpango wa kufikia Nungwi, hamfiki Nungwi, ndo kufeli. Mmepanga safari lakini hamfiki safari. Mmekusudia jambo haliwi kwa sababu ya mivutano. Watadhhaba rihukum, na nguvu yenu inapotea. Mtagharimika sana, mfanye mambo mengi, mpoteze nguvu za mwili na mali, halafu hakuna liwalo. Kwa nini? Kwa sababu ya kugawana vikundi vyenye magomvi wenyewe kwa wenyewe, mtafeli. Kwa hiyo umoja ni kitu muhimu sana kwetu, ndugu zangu, na tukiongea kwa sauti moja lazima litakuwa tunalolitaka, kwa sababu tumesimama pamoja, tunataka jambo fulani. Tukiongea kudai haki yetu, watu wote watajua wanadai haki yao na hoja zao za msingi wapewe. Tukiongea hatutaki jambo fulani, tunadhulumiwa. Madam tunaongea sauti moja, tunawaambia watajua jamaa hawa hili jambo hawataki, msiwafanyie. Lakini kama miongoni mwetu kuna wengine lile tunalolikataa wao wanasema naliwe naliwe, ndo panaliwalo hapo, tutafeli. Kwa hiyo utamaduni huu ni utamaduni muhimu sana wa kukaa pamoja, tukakumbushana mambo, tukapeana umuhimu na faida za hayo mambo, halafu tukubaliane kwa pamoja, kweli hili jambo au mambo haya yana manufaa kwetu, tusaidiane ili tuweze kuyatimiza, tuvune hayo manufaa. Au the opposite the case, tunaweza tukasema jambo hili au mambo haya yana hasara kwetu, tusaidiane na tushirikiane kuhakikisha tunajikinga na hasara ya jambo hili au mambo haya. Kwa hiyo tuwe na ushirikiano na viongozi wetu wenye imani kama hawa, kama alivyosema Allah kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Enyi waumini, hebu shikamaneni pamoja na muwe watiifu kwa viongozi wenu. Kwanza taa yenu iwe ni lazima kwa Allah, taa yenu iwe lazima kwa mtume aliyetumwa na Allah, halafu muwe na taa kwa viongozi wenu, viongozi miongoni mwenu walioitwa ni waumini. Bila shaka ulil amri minkum, minkum ayuhal mu'minun, wale viongozi wenu Waislamu kama nyinyi waumini, wanapokuamrisheni jambo hilo wanalokuamrisheni wao weshaamrishika kwa hilo. Kwa hiyo mkiwakatalia, mmewakatalia kwenye jambo ambalo Allah kalikubali, mtume kalikubali. Sasa mkimkatalia kiongozi anayekuelekezeni kwenye la Allah na la mtume, hamumkatalii yeye, mshawakataa na hao wawili wakubwa wa kwanza, Allah na mtume wake, mshamkataa. Kwa hiyo aya inatuelekeza Tuenzi mila na utamaduni wetu. Sisi ni watu wa dini, viongozi wetu ni watu wa dini, wanaoyasimamia wao wanaona mbali kabisa kwa upana wake. Kwa hiyo sio kila kitu cha kubisha tu, kupinga tu. Kama unayo hoja, toa hoja yako. Kama unamsaidia fikra, unaweza ukamsaidia fikra kiongozi wako, lakini sio kila jambo upinge. Wakati mwingine anaweza kuforce jambo, wewe hulifahamu maana yake, lakini yeye anajua maana yake kwa mbali, ana mtazamo wa kina kwa hilo jambo. Toa ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo tukiwa wamoja na tukaona juhudi za viongozi wetu na tukawaunga mkono kwenye juhudi zao, jamii yetu lazima itapiga hatua za maendeleo. Tunaweza kujadili pamoja linalo manufaa nasi na tunayataka hayo manufaa yakaja kwa uwezo wa Allah. Na tunaweza tukajadili pamoja shari iliyopo mbele yetu, tunataka kujikinga na hiyo shari, Allah akatusaidia kwa kupitia ushirikiano uliopo kati yetu kama waumini na kati yetu na viongozi wetu. Nadhani nimefahamika. Nimezunguka zunguka sana, lakini kwa kufungia maneno yangu ni kwamba tutoe ushirikiano kwa viongozi wetu kwa yale ambayo wao wanaona kwa jamii yetu yana hasara. Tushirikiane nao kuyakomesha au kuyadhibiti. Na pia tushirikiane nao kwa yale ambayo wao wanaona yana faida. Kwa hiyo tushirikiane nao na tuwape nguvu kwenye kuyafikia yale ambayo yakiwa tutafaidika nayo sote. Na pia tutapata baraka za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa na hiyo i'tisam kwa mujibu wa aya mbalimbali. Nimenukuu aya chache tu, aya mbili tatu, lakini kwa mujibu wa muda naona inatosha. Tunasisitizwa sana tuwe wamoja na tunasisitizwa sana kuacha mifarakano, maana mifarakano kuna kauli ya mwanawachuoni mmoja, mtu wa falsafa, inasemekana ni Saidina Ali radhiallahu anhu, amesema Saidina Ali, mpe adui yako fursa 1000, akizitumia zimgeuze awe rafiki, lakini usije ukampa ndugu yako hata fursa moja ya kukubadilikia akawa adui yako. Kwa Kiingereza wanasema give your enemy 1,000 chance to become your friend, but never give your friend a single chance to become your enemy. Adui yako mpe fursa nyingi tu, muonyeshe ukifanya hili tutakuwa marafiki, hebu fanya hivi tusogee tuwe karibu, hebu fanya hivi tupunguze uadui. Yaani adui umpembejee, umlinganie. Hata Mtume alipokuja hakuna Muislamu hata mmoja duniani, lakini kakabiliana na watu, kafanya kazi ya dawa kwenye mazingira magumu, wengine wagumu wa kufahamu, inachukua muda, lakini hatimaye kapata nguvu, watu wakamfahamu. Kwa hiyo adui sio umnyanyapae, umtukane, umkashifu. Kama sisi anaweza kutoa khatibu wetu hutuba ya Ijumaa hapo ukasikia inajibiwa, wenyewe wasema wanairadi watu wa msikiti mwingine wiki ijayo. Sasa tutafika Waislamu sie kweli? Yaani sote Waislamu tunatumia membari za Ijumaa kutupiana makombora. Hatuwezi kufika. Ndo ile tuloonywa, fatafshalu, mtafeli, watadhhaba rihukum, na nguvu yenu itapotea. Kafiri yeye hajui madhehebu yenu wala tofauti zenu, anajua nyote ni Waislamu. Lakini kafiri ni mwerevu wa kutumia mizozo yenu kuwavuruga kabisa, hataki huu Uislamu wa dhati uje juu. Kwa hiyo tutafeli kweli. Sasa ugomvi wa ndugu, ugomvi wa mtu wa karibu ni mbaya zaidi kuliko ugomvi wa mtu na adui yake wa mbali. Ndio maana wakasema hivyo watu wa falsafa, adui yako muonyeshe njia 1000. Bwana, ukipita hii, ukipita hii, tutapatana mimi na wewe, tutakuwa marafiki. Zungumza lugha nzuri ya upole, mpe vishawishi na hivi na hivi, upunguze makali ya uadui. Kuishi na uadui si jambo zuri. Lakini wakaonya, never give your friend a single chance. Rafiki yako au ndugu yako usikubali kumpa fursa hata moja, hata moja usimwachie.
Fursa ambayo akiitumia anageuka kuwa ni adui yako, to become your enemy. Sasa kwenye jamii zetu tujitahidi, kike kiume, kupunguza hivi vitu vya mivutano, mizozo, vinadhoofisha nguvu yetu na tunafeli siku zote. Lakini tujitahidi kuhamasisha huu umoja na mshikamano, ili tuwe tuna dira, tuongee mambo yetu kwa lugha moja na tuwe tunakusudia wapi tunaenda, tutafanikiwa kwa uwezo wa Allah. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.